Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.
Ya Harmonize kwanza ni mshamba.
Ati?
Soma, yani Harmonize ni mshamba kutokana na nini unajua? Zile mali za watu. Afu ukiwa unaongeongea sana mitandaoni eti mimi sijui namuomba msamaha mtu fulani, mtu fulani. Mtu kama Kajala hawezi kukaa bila mtoto wa kiume, ni kitu kigumu sana. Umeona kama mkubwa. Kwa hiyo ustaa wake au uimbaji wake au usanii wake asije akachukulia eti kwamba kumrudia mtu au kuwa na mtu ni kitu simple sana. Umeona, yeye alimwacha Kajala. Ushansoma. Kuna mtu anammiliki Kajala. Kwa hiyo anavolopoka lopoka inakuwa sio picha nzuri kwanza. Ushansoma. Kwa hiyo ni kitu ambacho eti kwamba akisense, oh mimi sijui Kajala nisamee, sijui Kajala kitu gani, sijui Kajala kitu gani. Kajala mtu wa mtu, Kajala brand, Kajala hawezi kukosa mtu. Ushansoma. Mtu wake anamchukuliaje? Zile mali za watu. Harmonize awe makini, anaweza akakaa sehemu mbaya uje kuomba msamaha na wake za watu anafeli kama mkubwa. Ushansoma. Zile mali za watu. Kajala kama Kajala hawezi kukosa mtu, Kajala kama Kajala brand hawezi kukosa mwanaume. Kwa hiyo Harmonize angetulia tu. Yes, anadili na wazungu, anadili na Wataliano, anadili sijui na nani, anadili. Sasa Kajala tena wa nini? Alafu isitoshe kwamba bro wangu mimi ambaye siwezi kuzungumza sana kwamba ni mimi kwanza Kajala shemeji yangu unajua. Anatoka na bro wangu fulani hivi. Siwezi kumzungumza lakini nitakuja nitamzungumzia huyo bro nani. Hapendi mitandao, hapendi sifa za mitandao. Ushansoma. Na uwezo ukamkuta kwenye mitandao lakini kwamba yeye Harmonize anachokifanya si kupost post Insta, si gari magari yake fake, si kumnunulia vicheni vya uongo na kweli hata Manzese vinapatikana, anazingua, aache ushamba.
The boy.
So Konde Boy, Konde Boy gani mshamba yule? Mshamba, Harmonize mshamba sana kwa sababu mtu ambaye Mnyamwezi kwanza hata kama anamwomba mtoto wa kike msamaha Mnyamwezi hawezi kutangaza vile. Ushaona? Na kutajia labda asili ya watu baadhi ya Wanyamwezi, wewe mtu kama Diamond Platnumz anaweza kalilia mapenzi kama mkubwa. Diamond Platnumz Mnyamwezi yule anaweza kalilia mapenzi. Yaani Wanyamwezi wote first star brand kubwa analilia mapenzi. Alafu analilia mali za watu, yeye alishamwacha yule atulie tu.
Jana Makonde.
Makonde wapi? Makonde mshamba tu yule analilia mapenzi rafiki yangu. Afu kamkazania tu ajui.
Amependa kijana.
Unapendaje mali za watu kama mkubwa? Yes alimwacha. Huwezi ukapenda mali za watu, ni kitu ambacho kwanza cha kuchekesha.
Kajala kama Kajala hajaweka wazi kwamba yuko na mwanaume mwingine.
Oya, yule brand na yule brand na Kajala ni mtu maarufu, umeona? Hawezi tu kuweka from nowhere tu akaanza kuweka public mapenzi yake au mahusiano yake. Lakini Kajala kama Kajala hawezi kukosa sponsor hapa town bro. Ushansoma. Hawezi kuishi bila sponsor wote Kajala ni kitu.
Kwa nini haweki wazi? Kwa nini haweki wazi kwamba yuko na mwanaume mwingine?
Yani kuweka wazi so eti kwamba kuweka wazi so ujanja. Ushansoma kwanza asilimia 99 ya watu ambao mapenzi yao wanayaficha ndo mapenzi yanadumu kuliko hizo public anazozitumia yeye Harmonize sijui nini. Yeye kama kweli kwani hajui Kajala anakaa wapi? Yeye kama kidume kwani asimfuate Kajala? Una post Insta, Insta ndo yupo Kajala labda akuone peke yake, unataka sasa unaona iomba msamaha Insta, unaiomba msamaha Tanzania, unamuomba msamaha Kajala. Mfuate Kajala. Hapo juu anapokaa Kajala. Anapajua. Ana namba ya Kajala. Sasa Insta inasaidia nini? Ndio maana kwamba yule Harmonize mshamba kapagawa. Yaani kapagawa mshamba.
Anaweka matangazo Instagram ili kwamba mashabiki zake waweze kuona kwamba Harmonize analilia mambo kwa Kajala.
Sasa mashabiki zake watamsaidia nini kaka? Watawao mashabiki zake watamfuata Kajala, bwana msamee, labda msanii wetu msamee sijui kitu gani. Ni kitu ambacho kigumu. Unajua mjanja au mtu Mnyamwezi. Mimi naweza nikwambia hata Diamond anaweza akawa anaomba msamaha madem zake, lakini sio shamba kama ule pale. Huwezi ukamkuta Mnyamwezi, huwezi ukamkuta brand kubwa, star mkubwa anamwomba mtu msamaha Insta mitandaoni, alafu una jamaa sijui naomba sijui namnunulia gari, sijui namchukulia nini, kitu ambacho kisensi kwanza. Yaani mshamba sana.
Ushamba huo.
Nani Harmonize ni mshamba kiasi kwamba mimi nimemdharau sana, ni sijui nikwambie kitu gani. Kinoma yani. Alafu analilia mali za watu sasa.
Wewe umempuuza Harmonize.
Kinoma ni mshamba kwa sababu Mnyamwezi afu anajiita muuni, anakohoa kiuni. Watu kama vile wanasema ana smoke kwamba muuni uje. Muuni amfagilii demu.
Muuni ni struggle, unajua struggle, yani ni mtu ambaye anafikiria sana maisha kuliko mapenzi unajua. Kwa hiyo yule muuni na mshangai ana post picha mtandaoni sina mwomba msamaha nani. Wewe sio muuni. Harmonize mshamba mwanangu. Yaani mjanja uwezi ukakae tu ukasema naomba msamaha, si nisamee, sima unamuimbia mtu hadi nyimbo. Akakuzingua. Muuni hauko vile. Yaani muuni, yes anajiita muuni, sio anakoa kiuni, anasmoga, sio nini, sio. Asa uuni Harmonize hauko vile bro. Uuni sio huo. Muuni amnyenyekee mtoto wa kike hata siku moja. Muuni ana struggle sana life. Yeah.
Bwana we.
Yeah.
Kajala mali za watu.
Mali za watu afu anafeli dakika mwisho watu wanaweza kaja wakamfanya kitu kibaya Harmonize kuomba msamaha kwa mademu za watu. Unajua kitu yani mtu mwingine anakuwa anamchola tu, si unajua ile anaona huyu mshikaji vipi huyu? Hivi fikiria Blondo kama yeye mtu anamwomba msamaha demu wako yani. Unamchukuliaje? Unakuwa unamchola kwa sababu unamuona mshamba, hana ramani, hana plani. Unaona labda plani zimeisha. Kwa anachokifanya labda plani kuu hapa, labda nikiweka kiki au nikifanya hivi na Kajala labda itaniboost kitu fulani. Plani zimemuisha kama mkubwa. Kwa anachokifanya ni ushamba. Yaani anachokifanya yeye watu walishafanyaga before huko. Mtu kama Chibu alishafanyaga before hizo skendo zake za kishamba. Kwa mimi namuona mshamba tu Harmonize.
Teacher.
Teacher kwao huko kwa wanafunzi, si hapa maticha wenzake tunamuona mshamba tu.
Yeah.
Kwa sababu huwezi muuni ukalilia mapenzi, afu unalilia mali za watu. Yeye anamjua sasa hivi Kajala anatokana naye.
Hajui.
Hajui, umeona? Kwa anachokifanya anazitafuta vita unajua. Nimeona posti moja Mwijaku anamkimbilia Kajala eti. Oh, msamee ndugu yangu. Yaani Mwijaku Harmonize, yani ile timu ya Harmonize nzima ile. Yaani wale wa shamba washikaji, si nikwambie kitu gani.
Wote wanamtaka Kajala arudi.
Yaani wote timu nzima eti Kajala rudi, Kajala rudi, Kajala.
Kama wimbo wa taifa.
Kama wimbo wa taifa. Kajala hawezi kukosa mtu. Kajala brand, Kajala maarufu kama mkubwa.
Mali za watu.
Mali za watu. Kwa hiyo anaomba msamaha mali za watu, angalie ushamba shamba wake utamfikisha pabaya Harmonize, sikufichi kama mkubwa.
Ubavu wa watu ule.
Ubavu wa watu afu analia tu msamehe. Kila interview unamwomba msamaha mtoto wa kike. Afu mtoto wa kike mwenyewe alivyokuwa kavu, labda angekuwa anamhitaji sana basi hata angekuwa anamjibu. Hata habari naye yani. Unahangaika tu star mkubwa, brand kubwa, unamwomba msamaha mtoto wa kike rafiki yangu. Afu mali za watu. Bro, angalie mali za watu. Umeona labda tuwazungumzie Wanyamwezi kama kina Jux, kina Mondi.
Jux,
Umeona wanaachana na watu, sio kwamba waombe watu msamaha. Kwamba msamaha kitu cha kawaida, lakini sio anachokifanya Harmonize. Ushansoma. Kama mtu kama Jux kaachana na Vanessa, ana habari, ana mpango yani. Ushansoma. Na yeye mwenyewe Jux anazungumzaga kwamba ni mwanamke bora sana Vanessa, ukiwa naye yani una enjoy, unafanyaje, unafanya. Akisha kumuona na post ya Vanessa nisamee. Ule sio Nyamwezi, huyo anatuletea swaga za Chitoholi. Yaani kama vipi mimi ndo ningekuwa mkuu wa mkoa. Mkoa hapa da hatakiwi kuishi mtu kama Harmonize unajua. Mshamba ni anaharibu yani ile jumuiya ya watu wa Dar. Unajua Dar ukishakuwa Dar wewe mjanja. Sasa Harmonize hatakiwi kuishi Dar. Arudishwe Chitoholi kwanza ili akalilie mapenzi, ajifunze mapenzi nini ndo arudi ili jiji. Mshamba Harmonize.
Teacher anaaibisha jiji.
Afai yani Harmonize afai kuishi Dar.
Unakuja Dar unalialia mapenzi.
Babu, Dar kupambana, Dar kutafuta kama mkubwa. Wewe unafika Dar unalilia mapenzi Harmonize. Arudi Chitoholi basi kwanza akasujudie mapenzi afu ndo arudi Dar. Dar ile jiji watu wapambanaji. So jiji la kulialia mapenzi Harmonize mshamba, mimi nakwambia.
Kwa hiyo jamaa aende kwanza Chitoholi akakohoe.
Arudi akakohoe visigara vyake anavyovuta vya uongo na kweli anavyojidanganya hivyo ndo arudi tena. Yeye akakohoe visigara fake hivyo. Kwa sababu anajikuta Marekani mwingi, sasa Marekani mbona hawagi vile?
Anajikuta Mnyamwezi.
Anajikuta sio Mnyamwezi. Mnyamwezi mtu wa kupoa mzee. Mnyamwezi sio mtu wa kufikiria mapenzi. Kwanza Mnyamwezi yeye ndo angetakiwa abembelezwe na mtoto mzuri. So Mnyamwezi eti unambembeleza mtoto wa kike, huo shamba. Yaani Mnyamwezi ni mtu ambaye kupoa, anasikilizia mchumba yeye ambembeleze. Ndo Mnyamwezi. Au watu gangster yenyewe kwamba gangster afikirii mtoto wa kike. Gangster anafikiria life, struggle zake zimekaaje, sio nini. Demu baadaye kabisa. Sasa wewe unajiita Mnyamwezi, unajiita gangster.
Unajiita tembo
ya mapenzi. Rudi Chitoholi, si hatumtaki kwanza town. Yaani washikaji wengi hatumtaki town, arudi Chitoholi kwa sababu town ni jiji la kupambana maisha. Town sio jiji letu la kusema uanze kwa sujudia mapenzi na yani ule ka wauni wote kawazalilisha yani. Amini ninachokwambia yani. Muuni au vile.
Huwezi kuwa muhuni namna ile.
Ule ushamba kama mkubwa.
Afu unalilia mali za watu. Unaomba msamaha mali za watu. Huyo Brianna akamshindwa kitu gani? Mzungu sasa anadili na wazungu babu.
Sasa huko amefuata nini huko?
Kafuata nini tena unarudi kwa Kajala tena? Afu Kajala mwenyewe anapomletea dharau, yani anapozidi kuzijizalisha, interview anafanya kila siku za kuomba msamaha. Ushamwona Kajala anaomba msamaha? Anaita anaomba msamaha, anamjibu chochote baba Harmonize hivi. Anamuona mshamba. Kwanza hata Kajala akirudi kwa Harmonize nenda mchukulia mshamba kutoka na nini unajua? Mtu hataki kuomba msamaha vile. Kwa sababu unamlingishia eti oh gari, sasa gari kitu gani? Kwa nini Kajala labda kwa mfano tu amwambie tu mkwe wake Rayvanny Viva ni boy bwana mkwe wangu kwa sababu wewe unatoka na mwanangu Paula, nichukulie kigari chochote anashindwa. Ona mtambia gari eti.
Bwana, tumezungumza vitu vingi sana, michambo nini, michambo nini. Konde Boy bila shaka ameona na watu wengi wameona kitu ambacho amezungumza kwamba Kajala ni mke wa mtu,
mali ya mtu ile. Kwa Harmonize angalia sasa, anaweza kukaa pabaya kwa sababu mtu anaweza kumwambia tu bwana mimi anamuomba msamaha mtu wangu vipi? Na ndio maana hata Kajala mwenyewe anaogopa kujibu chochote kwa sababu mali za watu zile.
Mali za watu.
Mali za watu.
Vyuma.
Vyuma vile. Asee kakurupuka tu nisamee. Aongeuliza kwanza Kajala upo na nani sasa hivi? Unaishi na nani?
Watu wanapoa.
Watu wanapoa kinyamwezi afu hawataki matangazo kama yeye mshamba.
Hitaji matangazo kabisa.
Matangazo nini? So kile so kifo, mapenzi so kifo, sema mtangazie mtu akazike so kitu so kweli.
Hii ni PTVTanzania.
Yeah, unyamwezi mwingi bwana. Usikose kuangalia pindi fulani hivi la PTVTanzania, chaneli moja la kibabe, online moja la kibabe ni PTVTanzania. Bwana, unyama kama mwingi.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTVTanzania. Enjoy.